Upya binafsi wa huyo mtu. Pointi ya kwanza, upya wa mwaka kwa mtu binafsi unategemea upya wa huyo mtu binafsi. Kiwango cha upya binafsi kwa mwaka mpya ndicho kinachoamua vitu vingine vitakuwa vipya kwa kiwango gani. Kiwango cha upya wa mtu binafsi ndicho kinachoamua upya wa vitu, upya wa maisha, upya wa mambo, upya wa hali. Kwa hiyo kubadilika kwa kalenda ya mwaka hakubadilishi maisha, hakubadilishi vitu, hakubadilishi mambo. Kubadilika tu kwa kalenda ya mwaka, ilikuwa kalenda ya 2022, sasa leo unatumia kalenda ya 2023, hakubadilishi mambo automatically, bali Mungu anakupa mwaka mpya kama zawadi ya kuleta upya kwenye maisha yako. Na hiyo upya ambao Mungu anauleta unaanza na wewe binafsi, unaanza na mtu binafsi, unaanza kwa mtu na unaenda kwa vitu, unaanza kwa mtu unaenda kwa vitu vyake, unaenda kwa maisha yake, unaenda kwa nyumba yake, unaenda kwa kazi yake. Kama hujawa mpya, usitarajie upya katika eneo jingine lolote la maisha yako. Mwambie jirani yako kama hujawa mpya. Mwambie kama hujawa mpya, mabadiliko ya kalenda hayatakubadilisha, hayatabadilisha vitu, hayatabadilisha hali. Unatakiwa ubadilike wewe, uwe mpya. Haleluya, haleluya. Jana usiku tulikuwa na ibada nzuri ya kutoka na kuingia. Sema ibada ya kutoka na kuingia. Sema ibada ya kutoka na kuingia. Tulitoka 2022 tukaingia 2023. Haleluya. Pigie Mungu makofi kwa ajili ya ile ibada ya jana, ilikuwa ya ajabu sana, na tunayo kila sababu tunapopata ibada ya aina ile, basi tunamrudishia Mungu utukufu na heshima, kwa sababu ni mipango yake, ni uweza wake na ni nguvu zake. Ni yeye mwenyewe ambaye anayatenda hayo yote. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tumesema mimi, wewe, mtu binafsi ndiye anayesubiriwa kubadilika. Kwa Mungu anapoleta mwaka mpya, anapotupatia zawadi ya mwaka mpya, ni zawadi ya sisi kubadilika kwanza, ili tupate kubadilisha na vitu vingine, tupate kubadilisha na maisha yetu. Na katika kubadilika kwetu kuna vitu viwili ambavyo they are the minimum requirement. Vitu viwili ambavyo tunasema ndio the minimum requirement that one has to change. The minimum requirement that one has to change. Vitu masharti, vitu viwili vya msingi sana ambavyo ukifanikiwa kubadilisha hivyo utapelekea na vitu vingine au itapelekea na sehemu nyingine ya wewe kubadilika. Utakapo katika hiyo hali ya mimi kuwa mpya, mimi kuwa mpya, hiyo hali ya wewe kuwa mpya, ili mwaka sensi ya upya wa mwaka au mantiki ya upya wa mwaka iweze kuonekana, basi vitu viwili ni lazima vichange. Vitu viwili lazima vibadilike ndani yako. Kama havijabadilika hivi vitu viwili, nasema vinatakiwa zaidi ya hivi, lakini angalau, mwambie jirani yako angalau, mwambie angalau, mwambie angalau, mwambie angalau, at least angalau vitu viwili hivi ukifanikiwa kupata mabadiliko au upya wa hivi vitu, basi vitu vingine navyo vinayo nafasi au sehemu nyingine ya wewe inayo nafasi ya kubadilika na hatimaye kupata lile badiliko la kweli, badiliko la mwaka au upya wa mwaka ambao Mungu ameukusudia. Tulisema jana Mungu, jana usiku tukasema wakati wa kuukamata mwaka kuna vitu kadhaa kama strategies, kama siri za kuukamata mwaka mpya. Na ile ya jana usiku tulisema Unapaswa kujua Mungu anawaza nini juu yako. Unapaswa kujua kwa mwaka husika Mungu anawaza nini juu yako, ili uweze kupata mawazo ya Mungu, na ukishapata mawazo yale ya Mungu uyafanye yawe mawazo yako. To internalize, kuyachukua yale mawazo ya Mungu na kuyafanya ndiyo mawazo yako. Na mawazo ya Mungu ndiyo mpango wa Mungu kwako. Kwa hiyo unapojua ule mpango wa Mungu, unapojua wazo kuu la Mungu kwenye maisha yangu kwa mwaka huu ni hili, unalichukua lile wazo unalifanya kuwa la kwako. Nisema unapoanza mwaka hauna wazo la Mungu, haujajua Mungu anawaza nini, ukaendelea na mawazo yako mwenyewe. Tuliona mawazo yetu na mawazo ya Mungu yanatofautiana sana, jana tulisoma, lakini tukaona mawazo ya Mungu yako juu sana na mawazo yetu yako chini sana. Kwa hiyo na tukaona kwamba Mungu anatuwazia, Mungu anawaza juu yangu, Mungu anawaza juu yako, Mungu anawaza juu ya kanisa. Na mawazo yake tukasoma, tukajifunza, tukaona ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, anawaza kutupatia matarajio yetu ya siku za mwisho, matarajio yetu ya mwaka huu. Mungu anawaza, kuna mambo anawaza, na tukaweza kupata yule ufunuo kama nilivyofundisha na kuelekeza jana usiku. Sasa unapopata mawazo yale ya Mungu, unapopata wazo la Mungu, wazo la Mungu umelipata, umelichukua, limekuwa la kwako. Kuna vitu sasa ndani yako ambavyo lazima vikae sawa ili viendane na hilo wazo la Mungu. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho unahitaji kuhakikisha kwamba kinakuwa kipya ni upya wa moyo. Mwambie jirani yako, upya wa moyo. Upya wa moyo. Upya wa moyo is one of the requirement. Upya wa moyo. Lakini kitu kingine ni upya wa kinywa. Upya wa kinywa. Unavyo vitu hivyo viwili. Nimesema these are minimum requirement ambazo lazima you have to work, vibadilike. Visivyobadilika, ukiwa na moyo ule ule wa mwaka jana na kinywa kile kile, ukaendelea kusema vile vile ulivyokuwa unasema mwaka jana, na moyo wako ukaendelea kuwaza vile vile ulivyokuwa unawaza mwaka jana, uwezekano wa kutenda kazi mpya kwako ni mgumu sana. Kwa hiyo tukasema unahitaji moyo mpya na unahitaji kinywa kipya. Angalau ukipata vitu hivi viwili, ukifanikiwa kupata hivi vitu viwili, basi umefanikiwa kupata mtaji wa msingi sana kwa ajili ya kuufanya mwaka uwe mpya. Wewe ndio nalo jukumu la kuufanya mwaka uwe mpya, wa kufanya vitu viwe vipya kwenye huu mwaka. Mungu anakupa mwaka, lakini vitu kubadilishwa ni wewe, ni mimi ambao tunatakiwa kubadilisha hivi vitu. Na minimum requirement we need to change ni moyo mpya na kinywa kipya. Moyo mpya na kinywa kipya. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli sura ile ya kwanza mstari wa 17, upya wa moyo. Anasema Bwana anaangalia moyo. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 7. Mstari ule wa 7. Umeiona Samueli wa kwanza? Umeiona Samueli wa kwanza? Sura ya 16 mstari wa 7 anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtizame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitizama sura ya nje, bali Bwana huutizama moyo. Bwana huutizama moyo. Haina maana kwamba sura ya nje sio ya msingi au sio ya maana, Lakini Mungu anapotaka kufanya vitu vya msingi, msingi wa mambo yote uko kwenye moyo wa mtu. Kwa hiyo sura ya nje ni kitu kingine kinachofuata, lakini kitu cha kwanza ni hali ya moyo. Baada ya kutoka kwenye hali ya moyo, basi sura ya nje itafuata. Haina maana kwamba muonekano wa nje hauna maana kwenye maisha, hapana.
Lakini Mungu anaangalia kwanza moyo, hali ya moyo. Bwana anaangalia moyo. Kwa hiyo Mungu anapotaka kufanya jambo jipya kwenye maisha yako, anacholeta kati ya eneo analobadilisha kwanza kwenye maisha yako ni hali ya moyo wako. Moyo wako uweze kulipokea. Maana Mungu anawaza. Anapokuwa anawaza, wazo lake analileta, lazima lilete kwenye moyo. Kwa hiyo kama moyo haujawa tayari kupokea wazo jipya, moyo utakataa, moyo hautakuwa tayari kulipokea. Au hata kama ukilipokea, unaweza usilifanyie kazi kwa kiwango, kwa namna na kwa wakati ambao Mungu amekusudia. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi sana na moyo ili kuhakikisha kwamba mambo yake yanafanikiwa. Moyo na kinywa ni viwanda viwili. Sema ni viwanda viwili. Sema ni viwanda viwili. Ni viwanda viwili ulivyo navyo. These are manufacturing industries. Viwanda vinavyotengeneza. Moyo ni kiwanda cha mawazo, kinywa ni kiwanda cha maneno. Moyo ni kiwanda cha mawazo, ni kiwanda cha mipango, ni kiwanda cha mikakati, ni kiwanda cha kufikiri. Alafu kinywa chako ni kiwanda cha maneno. Maneno yanatengenezwa kinywani. Haleluya, haleluya. Kwa hivi viwanda viwili ulivyopewa ni vya msingi sana katika kutengeneza kitu kipya. Mungu anataka kutengeneza kitu kipya, anaangalia hali ya hivi viwanda. Kama hiki kiwanda hakina uwezo wa kutengeneza bidhaa mpya, inatakiwa kibadilishwe. Kama ni mashine zibadilishwe, ziletwe mashine nyingine zifungwe kwenye hicho kiwanda kinachoitwa moyo, ili kiweze kutengeneza mawazo mapya ambayo Mungu anayakusudia kwenye maisha yako. Anaangalia kinywa chako kiko tayari kusema maneno mapya, maana unachosema ndicho kinachokuja, unachosema ndicho kinachokuja. Maisha yako mdomoni, sema maisha mdomoni, sema maisha mdomoni. Sasa kama maisha yako mdomoni na mdomo wako haujabadilika, kinywa chako haujabadilika, basi kitaendelea na maisha ya zamani. Kwa hiyo maisha mapya, kinywa kipya. Haleluya, haleluya, haleluya. Maisha mapya, kinywa kipya. Unavyo viwanda viwili, kiwanda kimoja moyo, kiwanda cha mawazo, kiwanda kingine mdomo, kinywa, kiwanda cha maneno. Unataka maneno, unaenda kwenye kiwanda kinaitwa mdomo. Unataka mawazo, unaenda kwenye kiwanda kinaitwa moyo. Kwa hiyo moyo kama haujabadilika, haujawa mpya, hauwezi kutengeneza bidhaa mpya ya mawazo. Tabaki na mawazo yale ya zamani. Mungu ana mawazo mapya juu ya maisha yako. Mungu ana mawazo mapya juu ya kazi yako. Mungu ana mawazo mapya juu ya afya yako. Mungu ana mawazo mapya juu ya muonekano wako, juu ya ndoa yako. Mungu ana mawazo mapya juu ya kazi yako. Anayapeleka kwenye kiwanda cha moyo ili moyo wapokee, uanze kuyatengeneza, na kutokea kwenye moyo mdomo yapokee, uanze kuyasema, na kutokea kwenye mdomo yaonekane na dhihirike katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo upya wa mwaka, vitu viwili vibadilike viwe vipya. Vitu viwili vibadilike viwe vipya. Moyo na kinywa. Haleluya. Sema viwanda viwili. Sema viwanda viwili. Kiwanda cha mawazo. Kiwanda cha mawazo kinaitwaje? Kiwanda cha mawazo kinaitwaje? Sema kwa sababu kiwanda cha mawazo kinaitwaje? Kiwanda cha maneno kinaitwaje? Kwa hiyo ukitaka bidhaa ya maneno unaenda wapi? Ukitaka bidhaa ya maneno unaenda wapi? Bidhaa ya mawazo. Haleluya. Moyo wa zamani unatengeneza mawazo ya zamani. Haleluya. Unataka bidhaa mpya. Hata kama kiwanda ni kile kile, wanabadilisha teknolojia. Unahitaji programu mpya, unahitaji mashine mpya ili utengeneze bidhaa mpya. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaona jengo limebaki lile lile, lakini kule ndani wamebadilisha mashine. Haleluya. Kule ndani wamebadilisha mitambo. Haleluya. Na unaweza ukauona mtambo huko vile vile, lakini kule ndani wamebadilisha program, wameweka programu mpya ili iweze kuleta product mpya. Ninaomba Mungu afanye mabadiliko kwenye program za moyo wako na kinywa chako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo.
Kabla ya kutekeleza kufanya jambo kwenye maisha yetu, anaangalia moyo. Angalia kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Upya wa mwaka, kwanza wewe uwe mpya. Kama hujawa mpya, usitarajie kuona mambo mapya kwenye mwaka mpya. Vitu vitabaki vile vile. Lakini ukibadilika wewe ukawa mpya kwenye moyo wako minimum na kwenye kinywa chako, angalau kwenye hayo maeneo mawili, unaweza ukawa na uhakika wa kuona upya wa mwaka kwenye maisha yako. And I pray kwamba Mungu alete mabadiliko mapya kwenye kinywa chako na moyo wako, ili upya wa mwaka ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Warumi sura ya 10 mstari ule wa 10. Umeiona kitabu cha Warumi? Kienda mbele, kitabu cha Warumi kinapakana na kitabu gani jamani? Baada ya kitabu cha Warumi kuna kitabu gani kinafuata pale mbele? Baada ya kitabu cha Warumi kitabu gani kinafuata kule mbele? Hebu tuseme kwa sauti. Kabla ya kitabu cha Warumi, nyuma kidogo hapo, jirani yake ni nani? Jirani yake ni nani? Jirani yake ni nani? Kwa hiyo unaanza Matendo ya Mitume, alafu inafuata, alafu baada ya Warumi, jipigie makofi. Aha, mstari wa sura ya 10 umeiona? Mstari wa 10 umefika. Sasa nisikilize, alafu maswali yanafuata. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hebu tusome pamoja. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Rudia tena. Mungu kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7 tuliona Mungu anaangalia, Mungu anaangalia, na anapoangalia moyo wako anaona. Kwa maana kwa moyo mtu huamini. Kati ya vitu vilivyoko kwenye moyo, anapokuwa anaangalia moyo, kati ya vitu anavyoangalia kwenye moyo, kilichopo kinaitwa imani. Sema imani. Sema imani. Kwa hiyo Bwana anaangalia moyo. Kuna wimbo unasema hivyo. Unaimbaje ule wimbo? Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana. Nimeuimba vizuri? Sijakumbuka miaka mingi. Pigie makofi Roho Mtakatifu analeta vitu hivyo. Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo.
Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo.
Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo.
Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo.
Bwana haangalii sura yako, Bwana haangalii mavazi yako, na haangalii kichwa chako, Bwana anaangalia moyo.
Bwana anaangalia moyo,
Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo.
Bwana anaangalia Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo.
Ya moyo. Pigia makofi Bwana anayeangalia moyo. Na tunamshukuru kwa kuwa Bwana anaangalia moyo, mahali ambapo mwanadamu haoni. Angeangalia nje kama wanadamu wanavyoangalia nje, maneno yangekuwa mengi, lakini Bwana anaangalia moyo. Na nimesema anapokuwa anaangalia moyo, kati ya vitu anavyovitafuta kwenye ule moyo, anapokuwa anaangalia kuna kitu kinaitwa imani. Kwa hiyo Bwana anapoangalia moyo, kati ya jambo analoliangalia kwenye moyo wako ni imani. Asema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo moyo wako ndio unaoamua upate au usipate. Kwa moyo unapata, unaamini. Na unapoamini, Biblia inatufundisha ukiamini hicho kitu kimekuwa cha kwako. Na kinapokuwa chako, hiyo ni haki yako, unaweza ukaidai. Kwa kama Mungu analeta kitu kipya kwenye maisha yako, anakifanya kiwe cha kwako, anakipeleka moyoni. Moyo wako unapokipokea, ukakikubali, ukakipokea, ukakifanya kuwa cha kwako, baada ya hapo hatua zingine zinaendelea. Haleluya, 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 haleluya. Mungu analeta biashara mpya, anaipeleka kwanza kwenye moyo wako. Kule ndani kuna mawazo. Mawazo yanapoenda yakakubali, yakapokea, basi hicho kimekuwa cha kwako. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo. Unahitaji upya hali ya moyo. Moyo unaweza ukakataa, na moyo ukikataa ni shida, huwezi kulazimisha. Moyo una namna zake za kupokea mambo na kukubali mambo. Kwa hiyo unahitaji moyo, na moyo unafanya kazi kwa karibu sana. Ukiangalia Biblia inaonyesha moyo unafanya kazi kwa karibu sana na kinywa. Ni vitu ambavyo viko ni kama kimoja kiko kwenye mkanda, ni kama zile bidhaa zinazalishwa, inatoka mahali fulani inaenda mahali fulani inaenda mahali fulani. Kwa hiyo moyo na kinywa viko kwenye mkanda wa uzalishaji. Kitu kinatoka kwenye moyo kinaenda kinywani, hapo kimeenda vizuri. Kwa hiyo kwa moyo mtu huamini. Mungu analeta wazo, wazo jipya ambalo ukilipokea na kulifanyia kazi kwa mwaka mpya, unaleta mabadiliko yale ambayo Mungu ameyakusudia. Kwa hiyo unapojua wazo la Mungu linaenda kwenye moyo, lakini moyo nao lazima ubadilike, uwe tayari kupokea lile wazo jipya na kulifanyia kazi. Wazo jipya juu ya nyumba yako, wazo jipya juu ya mume wako, wazo jipya juu ya mke wako, wazo jipya juu ya masomo yako, juu ya taaluma yako, wazo jipya juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, wazo jipya. Maana moyo ndio unaoweka mtizamo. Mtizamo uko kwenye moyo, namna unavyotizama vitu, namna unavyochukulia vitu inatokea katika moyo wako. Kwa hiyo Mungu anapoleta mwaka mpya, analeta upya kwanza, anahitaji upya wa moyo wako na upya wa kinywa chako, ili lile jambo linapoenda moyoni, basi moyo ulipokee, ulikubali, liwe la kwako, alafu kinywa kianze kulisema. Anasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, kwamba unakiri wokovu umeuamini kwenye moyo, lakini useme ili uweze kudhihirika. Kwa hiyo kinywa ni mama wa udhihirisho, eh? Kinywa ni mama wa udhihirisho. Kama watu wasemavyo, lisemwalo lipo, kama halipo laja. Kama hujabadilisha namna unavyosema, kama hujabadilisha namna unavyoona moyoni mwako, namna unavyojiona, namna unavyomuona mtu, namna unavyoona mambo, namna unavyoona vitu ndani yako iwe mpya, ili uweze kusema kwa namna mpya, ili vitu viweze kudhihirika kwa namna mpya. Haleluya, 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 haleluya. Kama unanielewa, mpigie Roho Mtakatifu makofi.
Kumbuka somo letu ya kwamba nini kinafanya mwaka kuwa mpya? Ni nini kinafanya mwaka kuwa mpya? Tulisema it's not about changing calendar. Sio kubadilika kwa kalenda ya mwaka. Kalenda zinaweza zikabadilika na kubadilika, lakini wewe usione ule upya wa mwaka kwenye maisha yako. Tumesema vitu viwili is a minimum requirement. Vitu viwili ni mahitaji ya msingi sana unayoyahitaji ili kuleta mabadiliko kwenye maisha yako na upya wa mwaka kama ambavyo umetarajiwa. Tumesema unahitaji mabadiliko kwenye moyo na mabadiliko kwenye kinywa. Na tumesema hivi vitu viwili kwa sababu they function as manufacturing industry in your life. Vinafanya kazi kama kiwanda cha kutengeneza bidhaa kwenye maisha yako. Kuna bidhaa ya mawazo inatengenezwa kwenye moyo, kiwanda kinaitwa moyo. Kuna bidhaa ya maneno inatengenezwa kwenye kiwanda kinaitwa mdomo. Kwa hiyo hizi manufacturing industry zinapobadilika zinaweza zikatengeneza bidhaa mpya na hivyo kuleta upya wa mwaka kwenye maisha yako. Haleluya. Kama unanielewa mshangilie Mungu, kunanielewa. Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo.
Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo.
Haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Ninaamini Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 inaonekana kirahisi. Mstari ule wa 8. Tuko pamoja? Safiri salama ufike mpaka kituo kinaitwa Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Fika kwenye hicho kituo asiteremka hapo, si ukapitiliza. Haleluya. Nashukuru Mungu aliponipa gari, maana mara nyingi nilikuwa nikipanda daladala nikaa kwenye siti na lala. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto za kupitishwa vituo. Maana mara nyingi usiku unakuta nimeutumia kwenye maombi. Sasa asubuhi unaamka unaendelea na mambo yako mengine. Kwa hiyo ukipata tu ka utulivu tu kwenye daladala kale tu. Unashtukia umelala. Siku moja nikalala, gari linaenda Kariakoo. Ile gari imeenda sasa, haikwenda kwenye kile kituo, nilikuwa nashukia Kongo. Sasa ile haikwenda pale Kongo, ikaingia huku sehemu nyingine nyingine tu kwa sababu ya foleni nyingi. Hapa natosha, wakashusha abiria pale. Konda akaja kunishtua. Ninaamka ile nashuka hivi, nikiangalia huku sijui. Mwambie jirani yako usilale safarini. Kuna hatari kweli kweli. Ninaangalia huku yale yote majengo siyajui. Nauliza hapa tuko wapi? Hatari sana kulala. Kwa hiyo teremka pale Mathayo sura ya 8 mstari, sura ya 5 mstari wa 8. Haleluya. Twende pamoja. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo gani? Heri wenye moyo gani? Maana hao watamuona nani? Heri wenye moyo, maana hao watamuona. Nahitaji moyo safi kumuona Mungu. Nimesema majira na nyakati ni kazi ya Mungu. Mwaka mpya ni kazi ya Mungu. Na ile kazi ya Mungu, unahitaji kumuona Mungu kwenye mwaka huu mpya. Unahitaji moyo safi. Unahitaji moyo safi. Moyo safi ambao unaweza ukamuona Mungu kwenye mwaka mpya. Maana nimesema majira na nyakati ni kazi ya Mungu. Na Mungu ametupa zawadi ya mwaka na majira haya yanayoitwa 2023. 2023. Kwa hiyo kama mtoto wa Mungu na mtumishi wa Mungu, unahitaji kumuona Mungu Na unamuona Mungu kwa yale mawazo mapya anayoyaleta mwaka huu. Unamuona Mungu kwa ile mipango mipya anayoileta kwenye maisha yako. Unamuona Mungu kwa ile mikakati mipya anayoileta kwenye masomo yako. Kama ni mwanafunzi, unataka umuone Mungu kwenye masomo yako mwaka huu, unahitaji uone mpango mpya alionao Mungu kwenye masomo yako mwaka huu. Unataka kumuona Mungu kwenye ndoa yako, lazima uone mpango mpya alionao, mikakati mipya kwenye ndoa yako, ili uone mambo yakibadilika. Kwenye kanisa, kwenye huduma, tunahitaji kumuona Mungu. Moyo safi is a requirement. Pure heart, clean heart is a requirement. Hali ya moyo. Kama moyo wako hauko kwenye hali ambayo unaweza ukamuona Mungu, ukaona mipango ya Mungu, ukaona maelekezo ya Mungu, ukaona mawazo ya Mungu, ukaona njia za Mungu, sio rahisi ukaona upya wa mwaka. Na mimi nasema Mungu akupe moyo safi katika jina la Yesu Kristo. Nasema mwaka huu Mungu akupe moyo safi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unahitaji moyo safi. Na Biblia inasema kinachomtoka mtu kinywani ni kile kinachoujaza moyo wake. Nasema there is a direct relationship between your heart and your mouth. Hali ya moyo wako inaathiri hali ya kinywa chako. Kwa hivi viwanda viwili ni kama kingine kinatengeneza primary goods, kingine kinatengeneza secondary goods. Kingine kinatengeneza bidhaa fulani ambayo inaenda kufanyiwa kazi na kiwanda kingine. Unavyo viwanda kwenye masuala ya industries, manufacturing industries, viwanda vinatengeneza hiki, kimetengenezwa hapa, kinatoa nafasi kwa kingine kutumia yale matengenezo kuwa bidhaa, raw material, sawa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kinywa chako raw material yake inatokea kwenye moyo. Haleluya. Raw material ya kinywa chako inatokea kwenye moyo. Kinywa chako is a mother of manifestation. Kinywa chako ndicho kinachosema vitu vitokee, lakini moyo wako ndio unaoleta kwenye kinywa chako, na kinywa chako kinaanza kutengeneza ili vitu vitokee. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema yale yaujazayo moyo wako ndiyo yatokayo kwenye kinywa chako. Kwa hiyo una moyo safi, mambo safi yatatoka kwenye moyo wako, na kinywa chako nacho kitapata mambo safi. Moyo ukiwa chafu, sema moyo chafu. Moyo chafu unatengeneza bidhaa au material kwenye kinywa chako chafu, na kiwanda cha mdomo nacho kinatengeneza maneno chafu. Sema maneno chafu. Sema moyo chafu. Moyo chafu, wazo chafu. Kinywa chafu, sema kinywa chafu. Hilo sio fungu lako mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hali ya moyo wako is a principal requirement, a primary requirement if not necessary. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo unahitaji hivi viwanda viwili kuvifanyia upya. Na kile kitabu cha Ezekieli, angalia Ezekieli 36 mstari wa 26. Ezekieli 36 mstari wa 26. Ezekieli 36. Kama unaenda kwenye eneo linaloitwa Ezekieli 36, basi kabla ya Ezekieli hapo kuna Yeremia ndiye mkubwa, lakini kuna mtaa kingine kadogo hapo kanaitwa Maombolezo. Pitia hapo kidogo basi utaweza kwenda kwa maana ukisema tu 36 mstari wa 25. Mstari wa 24 neno la Mungu linasema, maana nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Mstari wa 25, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Mstari wa 26.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Mungu anaongelea restoration, anaongelea mambo yanayokuja. Anawaambia watu wake mpango alionao wa kuwabariki, mpango alionao wa kuwatengeneza, mpango alionao wa kuwaunda upya, mpango alionao wa kuwabariki. Sasa anapoelezea ule mpango alionao wa kuwatoa kwenye mateka na utumwa na kuwaleta kwenye maisha mapya, kati ya kitu anachosema atabadilisha ndani yao ni moyo. Anasema nitawapa moyo mpya, kwa sababu anayo mambo mapya anayotaka yafanye kazi kwenye maisha ya hao watu, na bila kubadilisha hali za mioyo yao, wako utumwani, wamekaa utumwani, wako katika nchi za watu wengine, wana lifestyle tofauti, wana mawazo tofauti. Kama hajabadilisha mioyo yao akawapa moyo mpya, na ndani ya ule moyo mpya akaweka roho mpya, na ndani ya ile roho mpya akaweka kumjua Mungu, akaweka kujua lile wazo lake, akaweka kujua ule mpango wake, akaweka kuamini yale ambayo anataka yafanye, atakuwa hajawasaidia hao watu. Na mimi nasema Mungu ametupa mwaka mpya, asituachie hapo, atupe na moyo mpya katika jina la Yesu. Nasema amekupa mwaka mpya, haitoshi. Mwambie Bwana, umenipa mwaka mpya, lakini kama hujanipa moyo mpya utakuwa hujanisaidia vya kutosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie nimehesabu miaka mingi kwenye maisha yangu, mwaka unapita, mwaka unapita, sijaona mabadiliko ya kutosha. Ninahitaji moyo mpya utakao umebadilishwa kiasi cha kutosha kuona mabadiliko kwenye maisha yangu, kuona mabadiliko kwenye kazi yangu, kuona mabadiliko kwenye familia yangu, kuona mabadiliko kwenye kazi, kwenye biashara, kuona mabadiliko kwenye huduma, kuona mabadiliko ofisini kwangu, kuona mabadiliko kwenye mtaa wangu, kwenye nyumba yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye masomo yangu. Nione mabadiliko kwa kiwango ambacho umebadilisha moyo wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asema nami nitatia roho mpya ndani yenu. Roho mpya. Sema roho mpya. Sema roho mpya. Anasema sehemu nyingine, anasema divai mpya huwezi kuitia kwenye viriba vikuukuu. Divai mpya ukiitia kwenye kiriba kikuukuu kinapasuka. Mipango mipya, mawazo mapya, njia mpya, taratibu mpya, maono mapya, tizamo mpya, hawezi kuuweka kwenye moyo ule ule mkuukuu, utapasuka huo moyo. Kwa hiyo anahitaji kubadilisha moyo wa mtu mahali hapa. Haleluya, haleluya. Ninasema unapomshukuru Mungu kwa mwaka mpya, it's not enough. It's not good enough. Mwambie Mungu usiishie hapa. Ninahitaji moyo mpya, ninahitaji kinywa kipya. Kama ambavyo anaweka mpango mzuri kwa wana wa Israeli. Asema maana nitawatoa kati ya mataifa. Anaongea habari za kuwarudisha. Nami nitawakusanya. Anaongea habari za kuwatoa huko walikotawanyika. Anasema nitawatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu yenyewe. Nitawarudisha mahali penu. Nitawarudisha kwenye mipango yenu. Nitawarudisha pale ambapo unatakiwa. Umetawanyika, umeenda huku, huku kwenye biashara ambayo sio. Anasema sasa mwaka huu anakupeleka kwenye biashara ambayo ndiyo yenyewe. Anasema ulikuwa unafanya kile na kile ambacho sicho. Sasa mwaka huu anataka kuleta kwenye biashara yenyewe. Hawezi kukaa kwenye ile biashara ukiwa na moyo wa zamani. Unahitaji moyo mpya katika jina la Yesu. Haleluya. Unanielewa anachosema? Unaelewa Mungu anachosema? Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo.
Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo, Bwana anaangalia moyo.
Bwana anaangalia moyo. Angalia Kutoka 35 mstari wa 29, ambaye memori zake zinafanya kazi vizuri, ameshajua mstari huo, tumeusoma sana. Toka 35 mstari wa 29. Umefika hapo? Huu mstari umewahi kusikia hivi karibuni kanisani hapa? Kama umewahi kusikia, nyosha mkono wako afu nikuulize maswali mawili matatu. Haleluya. Sikia maswali watu wanakwepa. Haleluya.
Unajua ukiimba ni kama juice. Teremsha vitu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli, ule mstari wa 29. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda. Mimi niishie hapo tu. Kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo Mungu alipoangalia akagundua ndani ya moyo wao kuna kupenda. Kwa hiyo Bwana anapoangalia moyo, nimesema anaangalia imani kwenye ule moyo. Lakini kitu kingine ambacho Mungu anaangalia kwenye moyo ni kupenda. Ni kupenda. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mwaka mpya, hicho kiwanda kipya, kiwanda cha moyo, kiweze kutengeneza mawazo. Pende mawazo ya Mungu, kilipokee wazo la Mungu, kilipende, kiliamini, kilipende, kiliamini, kilipende. Kwa hiyo unahitaji moyo mpya wa kupenda. Penda Mungu na kupenda watu. Penda Mungu na kupenda vitu vya Mungu. Kupenda Mungu na kupenda njia za Mungu. Kupenda Mungu na kupenda mipango ya Mungu. Kupenda Mungu na kupenda mikakati ya Mungu. Kupenda Mungu na kupenda mbinu za Mungu. Kupenda Mungu na kupenda wakati wa Mungu. Kupenda Mungu na kupenda njia za Mungu. Watu wengi wanampenda Mungu lakini njia za Mungu hawazipendi. Watu wanapenda Mungu lakini njia za Mungu hawazipendi. Na hapo ndipo unapoona wimbi kubwa la watu wanaompenda Mungu kufuatisha namna za dunia hii. Anampenda Mungu ni kweli, lakini njia za Mungu hazipendi. Mikakati ya Mungu haipendi. Mbinu za Mungu za kumfanikisha hazipendi. Mpango wa Mungu kumfanikisha hampendi. Kwa hiyo anampenda Mungu, hapendi njia zake, hapendi mipango yake, hapendi taratibu zake, hapendi nyakati za Mungu, hapendi wakati wa Mungu, hapendi maelekezo ya Mungu, hapendi hukumu za Mungu. Nasema huyo mtu sio wewe. I pray huyo mtu asiwe wewe. Nasema I pray huyo mtu asiwe wewe. I pray huyo mtu asiwe wewe. Unampenda Mungu kwenye kazi yako. Penda na njia za Mungu kwenye ile kazi. Penda na mipango ya Mungu kwenye hiyo kazi. Penda taratibu za Mungu kwenye hiyo kazi. Simpende Mungu tu, oh Mungu uwe nami kwenye kazi zangu, lakini Mungu anapoleta mipango yake kwenye kazi unaikataa. Anapoleta taratibu zake unazikataa. Wana wa Israeli wamempenda Mungu, Mungu wamemlilia Mungu, Mungu amewafuata kwenda kuwatoa Misri. Anaondoka nao, anapofika njiani, njia za Mungu hawazipendi. Maana alikuwa anagombana na Mungu sana kwa jinsi Mungu anavyofanya mambo yake, taratibu zake na mipango yake. Anapitisha, wanafika mahali wanakuta kuna bahari ya Shamu. Hii njia wanaanza kulalamika mpaka wanajuta, kwa nini tumetoka Misri? Lakini ndio njia ya Mungu hiyo, mbele kuna bahari ya Shamu. Kipenda hiyo njia. Musa anawaambia subirini muone jambo Mungu atafanya. Mara wa bahari haipo, watu wamepita, ile bahari ikabadilika ikawa silaha ikapiga maadui zao. Angewapitishia sehemu nyingine, angetoa wapi silaha ya kuwapigia? Angewapitia pasipo na bahari, na alishapanga silaha alionayo sasa ya kuwapiga hao watu ni hii. Wamefika huko wapi? Wanaletea mana. Wanakula mana, wanakumbuka nyama walizokuwa wanakula Misri. Wanakumbuka matikiti, wanakumbuka na maanani na vitunguu saumu. Wanalilia vitunguu saumu, wanakula mana haina harufu ya kitunguu saumu, hakuna matikiti yale, wanaanza kulia. Mungu anawaambia tulieni, maisha mapya haya, mbinu mpya, mipango mipya hii. Hawako tayari kwa mpango mpya. Hawako tayari kwa mbinu mpya. Hawapo tayari kwa mambo mapya ambayo Mungu anaenda kuyafanya. Mioyo yao haiko tayari. Biblia inasema moyoni mwao wakarudi Misri. Kwa nini? Moyo haukuwa tayari na njia mpya za Mungu. Haukuwa tayari na mipango mipya aliyokuwa nayo. Biblia inasema moyoni mwao wakarudi Misri. Nasema usiwe wewe katika jina la Yesu. Usiwe wewe katika jina la Yesu. Mwaka mpya una njia zake mpya, una mikakati yake mpya. Ukiona ina changamoto usiikatae, ukarudia ile mipango ya zamani. Endelea kukomaa hapo hapo mpaka Mungu akutokee katika jina la Yesu.
Mungu amekupa mpango mpya, kaa na ule mpango mpya mpaka Mungu atakapoeleza yote yanayoelezeka. Usiukatae. Wakatamani nyama, Mungu akafika mahali akasema isiwe tabu, tulieni hapo. Akawaletea kwale. Kwale wakafika na upepo tu wanamwagika pale, walikuwa na kiu na nyama. Akamwambia kuleni hizo kwale. Sio Mungu alizichoma, sio zilikuwa zimechoma na jangwani kulikuwa. Basi bila shaka Mungu alikuwa ameshaziandaa. Kwa hiyo weka ile kwale, watu wale majamaa yale walikuwa wanaongoza mgomo. Hatuli nini? Hatuli mana, hatuli mana. Hatuli mana, hatuli, tunataka nyama. Tunataka nyama, tunataka nyama. Mungu ameleta mpango mpya. Kwenye ule mpango wake mpya kuna kitu kinaitwa mana. Hakuna nyama, hakuna nini, anasema kuna nyama. Watu wanalia, Bwana haiwezekani Bwana. Oh, haiwezekani. Wana moyo yao iko zamani, iko na mambo ya zamani, iko na njia ya zamani, una vyakula vya zamani. Mungu analeta vyakula vipya. Hauko tayari kula vile vyakula vipya kwa sababu ya vile vyakula zamani. Nini? Moyo. Ndio maana moyo unatakiwa ubadilike ili uweze kwenda na kile ambacho Mungu anaenda nacho sasa katika jina la Yesu. Na Mungu kwa hasira akawapa kwale wakala, wakati kabla hawajameza, tafuna zile kwale zikawakaba zenyewe zikapita puani, wakafa. Wakafa. Kwa nini? Walikataa njia za Mungu. Walikataa mipango mipya ya Mungu kwenye maisha yao. Walikataa taratibu mpya za Mungu kwenye maisha yao. Wakaendelea na zile taratibu za zamani walizozizoea. Hata wale vile vyakula vya zamani walivyovizoea. Mungu analeta utaratibu mpya. Ulizoea kuzunguka zunguka kwenye mahoteli huko, Mungu anasema sasa hakuna kwenda kwenye hoteli. Wewe unaanza kugombana na Mungu. Angalia, sio ukaenda kwenye hoteli ukala na kikakunasa. Kapunje tu, Mungu anakacheza tu na kapunje tu anakatumbukiza kwenye koo la hewa. Amekuzuia hutaki. Mwaka mpya. Mwambie jirani yako mwaka mpya. So, a new year is not about celebrating change in calendar. It's about celebrating change in heart, change in mouth. It's about changing vision. Badilisha mtazamo wako. Sio swala la kusherehekea tu, piga baruti tu, piga susilu pu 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 pu. Wow. Kiishia hapo? Hapana. Tunamshukuru Mungu, sawa, hayo sio mabaya, lakini mambo sio hayo tu. Kuna vitu vyenyewe hasa. The real thing is not about that. Real thing iko kwenye kubadilisha moyo wako, kubadilisha na kinywa chako, kubadilisha unayowaza, kubadilisha unayosema. Maana hivyo ndivyo viwanda vinavyotengeneza vitu vipya ambavyo vitaeleza mwaka mpya husika. Nasema hilo lisiwe fungu lako kwamba ukose kinywa kipya. Mungu akupe kinywa kipya na Mungu akupe moyo mpya. Haleluya. Haleluya. Mambo ni mengi lakini naomba tuishie hapa leo. Tutaendelea wiki ijayo. Haleluya. Tutaendelea wiki ijayo. Mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Mungu Mwokozi wangu. Kwa hiyo wiki ijayo tutaanzia hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Si unajua wanavyomaliza movie. Movie itakuisha wanaishia mahali patamu. Alafu anakuambia check pati. Haleluya, haleluya. Naamini Roho Mtakatifu amekatishia pazuri eti eh? Pazuri ambapo wiki ijayo tena. Sema wiki ijayo. Pigie Bwana makofi mengi na